Na wewe aione huzuni yako kama ya Yusufu kutoka gerezani akawa ni waziri, kwa kuwa mwisho wa akili ya mwanadamu ndiyo mwanzo wa akili ya Mungu. Akutane na magumu yanayokutatiza, unapolia ayafute machozi, aondoe fedheha inayokusononesha, akitazame kilio unachokilia. Unapoomba maombi ujibiwe na yeye, unapomuita Mungu akuitikie, ufanikiwe kwa kila jambo. Ni ahadi ya Mungu kwako,
Ufanikiwe.
Ni maombi yangu kwako,
Uinuliwe.
Akitazame kilio chako,
Akutane na shida zako, akujibu na wewe.
Ni maombi yangu, ni maombi yangu, ni maombi yangu
Ni maombi yangu, ufanikiwe.
Ufanikiwe kwa kila jambo.
Maombi yangu, uinuliwe.
Akutane na shida zako,
Akutane na shida zako,
akujibu Baba.
Na wewe.
Baraka za Mungu hazina majuto, baraka za tiririka, baraka zinamiminika kwangu, Kwangu.
Za Mungu Zinamiminika kwangu.
Baraka za Mungu zinatiririka, zinatiririka, baraka
Za Mungu zinatiririka nimeziona. Baraka za Mungu.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu.
Ameshafika ndani ya kanisa. Naomba kwa heshima na taadhima, wa mama washereheshaji, vigelegele vyenu ni muhimu sana siku ya leo. Tunaenda kumleta mgeni wetu rasmi. Jamani, wenye watoto naomba mje mwatoe njiani, naomba mtoe watoto njiani, maana ninaona watu wanavuka. Jamani, washereheshaji, taratibu, naomba mlete mwendo taratibu, taratibu, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Endelea. DJ kamata, DJ kamata, DJ kamata. Naomba nirudishe kijiti kwa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kufahamu ni nani aliyemleta Viviana William apate kuolewa na Lamson Benson. Narudia, ni nani aliyemleta Viviana William apate kuolewa na Lamson Benson? Nataka kusikia sauti inayosema mimi fulani bini fulani nimemleta Viviana William apate kuolewa na Lamson Benson. Hiyo hivyo tu.
Mimi kwa majina naitwa John Pascal. Mimi ndio ni mzazi, nimemleta Viviana William kwa ajili ya kuolewa na Bwana Lamson.
Haya. Alafu nataka kusikia sauti nyingine. Siku hizi tunawatoa wote waondoke waende. Ni nani sasa aliyemleta Lamson Benson aweze kumwoa Viviana William? Nataka kusikia naye. Nani aliyemleta Lamson Benson amuoe Viviana William? Nataka kuona mkono upewe mic hapa. Wote aje hapa, nataka aonekane.
Simon Petro, nimefika hapa kwa ajili ya kumleta Lamson Adam kwa ajili ya kumuoa Diana.
Sawa sawa. Wewe ni nani yake?
Mimi ni baba yake mkubwa.
Ehe. Kwa sababu tumewapata ambao wametubarikia, basi nimruhusu bwana harusi akampokee bibi harusi na kumhakikisha kabla hajafika huku mbele. Kama sio yeye, wamalizane huko huko, tukaletee bibi harusi wetu anayetakiwa hapa.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Jamani, wa Nazareti uli hai, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwenye uweza wote, Baba uliyemkuu jemadari wa haki na kweli na uzima, Yehova Baba, tunafungua ibada hii tukihitaji nguvu ya Roho wako Mtakatifu itawale na kutawala katika ibada hii Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uli hai. Baba, naomba neema yako atawale, malaika zako atawale ibada hii, wakaihudumia sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na vile walivyokusudia katika siku ya leo. Baba, nasimama kinyume na hila na mipango yake yote adui ikashindwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti uli hai. Wewe ndiwe Bwana unayetupenda, unayetulinda Baba, na ikabidhi ibada hii mikononi mwako, nikifungua baraka zako nishuke mahali hapa, yote yanayofanyika mahali hapa yafanyike chini ya mkono wako, sawa sawa mapenzi yako. Naomba na ushukuru katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu Yesu, amen.
Jamani, naomba maharusi wetu mchukue nafasi.
Ya furaha, siku ya sherehe. Tumaini itakuwa ndoa ya ngapi hapa tangia mwanzo? Ya pili. Jipigeni makofi. Wana maombi, Mungu anajibu maombi yenu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tuna muda mbele yetu sasa. Napenda nizungumze maneno ya Mungu kwanza, baadaye ndio tuwaunganishe hawa maharusi wetu. Ule waraka wa Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 25 na 22 hadi 31, 30 kama na 3 hivi, maneno yanazungumzia kwa maharusi wetu. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25, tuendelee. Habari inasema hivi: enyi waume, asamani, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, na kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mmeo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujawaunganisha, niongee maneno machache haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba ndoa ni agizo la Mungu. Ndoa ina baraka ya Mungu, na baraka imeratibiwa na mipango yote na Mungu. Kwa hiyo unapoingia kwenye agano la ndoa, lina kanuni zake, lina taratibu zake. Ukizikosea hakuna amani kwenye ndoa. Ukizikosea ndiyo hiyo kutengana. Kwa kila moja lazima anatakiwa aangalie kanuni na azifate. Amen. Ameambiwa mwanaume ndiye ameanziwa, yaani mwanamke ndiye ameanziwa hapa aweze kumtii mume wake. Utii unaoonyeshwa hapa kama kanisa linavyomtii Kristo. Tumani wote leo tulikuwa kwenye ibada, wote maombi yalikuwa tunaomba maombi kwa Mungu au kwa Yesu, hakukuwa na pengine. Kama ni nyimbo tuziimba zinamwelekea Yesu, kama ni maombi yalimwelekea Yesu, kama ni sifa zilimwelekea Yesu, mambo yote yalimwelekea Yesu. Kwa yule anayefahamu maana ya kanisa. Sasa inasema wake wawatii waume zao kama vile kanisa linavyomtii Kristo, kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Hivi sasa ninaongea sio kwa sababu nimewatisha, bali kwa sababu ninaongea maneno ya Mungu. Mmenyamaza kimya, si ndio? Sasa nayaongea maneno ya Mungu, kwa hiyo mnayatii maneno ya Mungu. Maanake nyinyi ni kanisa, mnajua linapozungumzwa neno la Mungu mnaheshimu, kwa sababu anaongea Mungu. Kwa lugha nyingine ya maana ya Kristo na kanisa, Kristo ni mume wa kanisa, kanisa ni mke wa Kristo. Sasa mume anapoongea, mmejifunza kutii. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba kuna taratibu, kuna kiongozi wa nyumba na msaidizi wa nyumba. Mwanamke ni msaidizi wa nyumba, ni makamu, tunasema ni makamu wa nyumba. Ndio maana kama baba hayupo, mama anashika usukani na ndio mwenye maamuzi. Akimshinda atamsubiri baba, kwa sababu hawa wawili ndio wanashika uongozi, lakini baba ndiye anatakiwa akae mwandaaji wa agenda na ndio mwenyekiti wa kikao cha nyumbani cha wawili, na mama ndio msaidizi kuzitengeneza agenda ziende sawa. Mwanamke mwenye busara ni yule anayemsikiliza mume wake. Biblia inasema ni mwanamke ambaye ni msikivu, anayejua kusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Sio anayetaka kusikilizwa. Sasa hivi yaani ndoa zimeharibiwa na haki sawa na harakati za wanawake waliokoka. Mwe macho, mwe makini, mtaharibu ndoa. Sasa mnaoharibika ndio mwanaume anaongea na wewe unaongea, mwanaume anaongea na wewe unaongea. Mwisho wanaume tu wepesi wa kuchoka, tunakutazama, utamwaga maneno we. Matokeo yake hasira zikiniwaka ngumi. Sasa ndio naanza kukemea pepo kwa jina la Yesu, pepo leo amenipiga ngumi. Sio pepo, ngumi umeikunja mwenyewe na umejipiga mwenyewe. Siwatetee wanaume wanaopiga wake zao, akiba yao iko mbele kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mengine unaweza kuyasababisha. Kwa hiyo Biblia inasema utii, sio utii wa kitumwa. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa na adabu na utii, utaishi vizuri na mke na mume wako. Kwa utii pamoja na hekima, mwanamke unatakiwa uwe mwenye hekima. Biblia inasema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini mpumbavu yeye anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya natumaini yanajulikana, lakini sasa sijui kwa nini huwa tunayaacha wapi. Nyinyi mlioona mliacha wapi? Mpaka mmeshasahau na ahadi mlizokuwa mnaahidiana. Mmeshasahau kabisa. Wengi wao wanasahau na ahadi. Hivi ninapoongea hapo ukiinama kabisa ukafumba macho, si unazikumbuka zile ahadi ulizomwahidi mwenzi wako? Sasa jiulize, unazitimiza? Wamama wengi hapa naona ni wamama tu. Na wababa mara nyingi hatuhudhuriagi nani kwenye ibada za ndoa, tunasubiri kwenye sherehe tu, tunaogopa kuhubiriwa. Maana mara nyingi tunajifanya tunajua kuliko. Lakini mimi naongea na wamama tu leo. Wamama, hizo ahadi ulizokuwa unamwahidi mume wako zimeenda wapi? Maana kuna ahadi za vitendo na kuna ahadi za maneno. Wamama mara nyingi huwa hamjui kusema wakati wa uchumba, mnajua kutenda. Unamlaghai mwanaume kwa vitendo, unaonyesha adabu. Akisema hivi tu, hebu niletee kitu fulani, tayari umeshapiga magoti huko, tayari kufika mbele yake unatembea kwa magoti. Maana si unapalilia, unapalilia, si ndio? Lakini utakapoingizwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji tuliheshimu neno la Mungu. Ndoa inajengwa kwa hekima na utii. Ndugu yangu, unanielewa? Hekima na utii. Hekima ni ufahamu, ni uelewa. Unamwona huyu baba leo amekuja na foka foka, kuna usalama alikokuwa kule, yamkini hakuna kule, wamemchokoza. Unatafuta njia yoyote hasira uilegeze mpaka atulie. Sio mwanamke mpumbavu. Sasa umekuja na vihasira hasira vyako unatuletea hapa. Sasa hasira imekuja unakuja unaiwasha mara mbili. Sasa ngumi utazikosa hapo? Tuseme huko utazikosa hizo ngumi? Si zipo hapo? Hapo utasema ni pepo hilo. Basi jikemee mwenyewe, kama ni pepo jikemee kwanza, wewe mwenyewe ndio pepo. Lakini mwenye hekima anajua kwa kweli hapo mwenzangu kuna yaliyomsibu huko, mbona sio tabia yake hii? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji ufahamu. Na kwa mwanaume ni vile vile unahitaji kupenda. Uzuri tumeambiwa, wenzetu wameambiwa watii, hapo mwanaume kupenda. Mwingine alisema mbona tuliambiwa tupende sisi hivi wanawake, kwani wenyewe hawajui kupenda? Ila tuseme kiuhalisia Mungu alivyotuumba, upendo uko kwa mwanaume. Ndio maana unachakalika wewe, unatafuta unatafuta unatafuta, unapenda. Na ndiyo kupenda ndio kuna wababaisha wanaume wengi hata wakati wa kuoa. Unajua wakati wa kutafuta mchumba, wote tunatafuta uchumba. Wanawake wanatafuta mchumba kwa staili yake, lakini tukitafuta wanaume tunatafuta kwa kuangalia. Mara nyingi tunasumbuliwa sana vijana wa leo, ndio maana wameoa watu ambao si wenyewe, wameoa wanawake ambao si wenyewe kwa kutokufuata kanuni za uchumba. Siku hizi wamejaa akilini mwao mambo mengi yasiyo.
Mimi nikitaka kuoa anaorodhesha visababu, awe hivi, awe mrefu kiasi, awe modo, awe namba 8. Uzuri wa mwanamke sio nini? Sio sura, ni tabia. Sasa hivyo sasa hizo sura hizo ulizoziorodhesha zikiingia ndani zikikubadilikia, ndio wange anaanza kujuta. Sijui yani najuta kuoa, ninajuta. Eti najuta kwa nini nilikuoa? Ninajuta kwa nini ulinioa? Bwana tusaidie. Ndio maana lazima mwanaume atulie, atafute kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi. Mungu ndiye anajua kizuri kinachoridhisha moyo kwa kuendelea. Maana kuna upendo wa kukoma, kuna wa kuendelea. Sasa usipomuuliza Mungu utafikiri wanawake ni wazuri. Ndio maana si vizuri huwa tunashauri ukitaka mchumba usitafute mchumba kwenye kusanyiko kama hili. Kila mmoja, kila binti ni mzuri hapa. Wamejikwatua, wako vizuri tu. Wewe tafuta kipindi kingine, unachakalika kwenye michakaliko. Humu mjini tunaita kwenye mishemishe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio utapata mke wa kweli. Amen. Wala sio kwamba eti kwa sana kuhudhuria kanisani. Kuhudhuria kanisani sio kigezo. Hiyo ni sehemu ya kigezo, ni sehemu, sio kigezo kama ni sehemu. Kwa sababu mtu kama anatafuta mtu mzuri anaweza akawa mzuri mno kanisani. Tumeona watu wengi. Sasa mchungaji bwana nafahamu. Yaani wanakujaga hata vijana wa kiume kanisani, anakuwa mzuri kila kitu, yeye yuko mbele kila wakati, pambio anataka aimbe yeye, kila kitu anataka, maana sana jiuza. Lakini kibaya huwa kinajitembeza. Lakini kichema chenyewe kiko kwenye biashara, ukimwona tu yenyewe unajua huyu anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili utofautishe, lazima uingie kwenye maombi. Ukiangalia sura tu, badala ya kwenda na nanasi kamili utakwenda na nini? Na corona wanasema. Utakuwa nazi ondoka na nini? Na corona. Sasa ukiondoka na hilo corona, likifika ndani linakuwa corona. Hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunatakiwa uanze kwa maombi, lakini hata kwenye maisha yanatakiwa maombi. Lakini kuna mambo ambayo yanahitajika kwako. Kwenye ndoa tunamwomba Mungu atupe mke mzuri au mume mzuri. Lakini swala la kumtunza huyo uliyepewa ni la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye ndiye anafahamu kweli, anakupa kitu kizuri, wala ucho nacho ni kizuri, unapewa kizuri. Kwa mwanaume, natumai ulikuwa unaangalia, ulikuwa unaangalia sura, haya nihusu mimi. Ninaongea sasa, umeshakuwa mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ina wanawake waangaliaji sura, ila wababaishaji na sura. Yaani, mwanaume sio sura bwana, utakula vile visuti vyake. Pochi bwana, hapendwi mtu. Pochi bwana. Kwa hiyo natafuta mahali pochi ilipo. Sasa nawe binti, kama unatafuta mahali pochi ilipo, usikatae. Kwa kweli ukitaka kuolewa, kigezo kingine cha kutaka kuolewa, huyu mwanaume anajishughulisha, hata kama hana pesa za kutosha, lakini anajishughulisha. Kama anajishughulisha, tutazipata mbele ya safari. Lakini ni mtu wa mitaani tu, ni mtaani tu, ni mtaani tu, eti Mungu ataleta, Mungu ataleta. Imani ya wapi hii? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mko vizuri wanawake wenyewe, waga mtazami sura, nyinyi mnatafuta penye pochi. Lakini punguzeni, mtafute mwanaume kwa maombi ambaye anajishughulisha, hata kama hazijawa nyingi, wewe kubali tuolewa, mzitafute wote kwa pamoja. Kwa hiyo maisha yakianza yanahitaji utii kwa mwanamke na upendo kwa mwanaume. Lakini pamoja nao lazima hekima itawale kwetu sote. Hekima inaleta ufahamu, kumuelewa mwenzako anahitaji nini. Na hekima hii inaweza inazaa tena na huruma. Amen. Mnahurumiana katika maisha kwamba mwenzangu hapa. Alafu lazima kuwepo kusameheana kwenye nini? Kwenye nyumba. Maana sisi tukikosea tunamwomba msamaha nani? Kristo, na Kristo anatusamehe. Maana imeweka kama Kristo anavyolitendea kanisa. Na ndoa yoyote isiyosameheana haitadumu. Haitafanyaje? Haitadumu. Kwani makosa yapo kila siku, tunakwazana kila wakati.
Unakwaruzana hata kama utaokoka namna gani, mikwaruza kwa ya wanandoa iko tu. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuja peke yangu hapa mngesema huyo anatudanganya, lakini ninaongea na huyu hapa amejifanya kama anisikii. Mikwaruzano ipo, lakini nafikiri tumefika mpaka hapa kwa nini? Kwa neno hili tu la kusameheana basi. Tunasameheana yanaisha, tunasonga mbele. Tukimaliza kusameheana, wangu vipi? Twende tukatembee wapi? Tunaenda kuzunguka mahala fulani. Unanielewa? Tunaenda kuzunguka mahala fulani. Alafu nyinyi wakati bado sasa mko wabichi hivi, mjifunze kuzunguka zunguka mjini mko wawili. Maana itafikia muda mtakuwa wazito. Lakini najua wasemaji watakuwepa, umepitwa. Kila mara naye tu, kila mara naye. Sasa ulitaka mwache, una agenda gani naye? Wewe unayetaka mwache una agenda gani naye? Hapo si wa kwake. Wewe una sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, kwanza baraka ya kanisa huwa inaanzia nyumbani. Watu wakikwaruzana hata kanisani hakuna baraka. Wakati mwingine ndio wakati mwingine tunaongozewa ibada, ndio labda ndio baba ndio mwenye zamu ya kuongoza ibada, wameacha wamepigana huko, anatuongozea ibada. Kila kifanya hivi mchungaji anaona ibada nzito. Mbona ni nzito sana? Naambia kanisa tuombe, mtaomba, mtaomba, mkiomba bado uzito hauendi. Bado tuombe, tuombe uzito. Kumbe aliyeshika usukani ana matatizo, ameshika usukani ni mbovu. Ndio tunapata ugumu huo. Na Wakristo wasiri kweli, akifika huko ndiye anajikakamua tu, yuko hivi. Mpaka na shuhuda zingine za kijinga au zinakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tena mshukuru Mungu pamoja na kwamba mume wangu ananitesa na leo alinipiga. Kwani mwanamke nani huyo? Pumbavu. Simeandikwa Biblia hivyo. Mambo mengine sio ya kusema sema tu. Namshukuru Mungu, nilifikiri leo sitaongoza ibada kwa sababu mke wangu amenisumbua. Unajua, mniombee tu, mwanamke wangu ananisumbua sana. Sasa sisi tuna shida gani na mke wako? Muombee mwenyewe. Tatizo ni wewe. Tatizo lote huwa linaanzia kwako. Ukishatambua kwamba mimi nina tatizo, ndio utatatua tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaona ubaya wa mwingine, uone wa kwako. Tunasameheana, tunahurumiana, tunachukuliana. Kila mmoja ana udhaifu. Mmeoana hapa. Mwingine sijui amezaliwa kwenye familia gani, hatuwezi kujua. Mwingine amezaliwa kwenye familia gani, hatuwezi kujua. Kwa ni kazi kweli kujifunza, kuvumiliana, kila mmoja na tabia yake. Biblia imetuambiaje? Mwanaume atawaacha baba yake na mama yake, nao wataambatana na nani? Na mke wake. Na hivi nimesimama hapa kwa niaba ya Mungu na serikali na wazazi na kanisa, naenda kupandisha, baada ya dakika chache nitapandisha bendera ya serikali mpya. Nimewauliza, mmenijibu wenyewe wazazi. Mwenzako, mzazi mwenzako alikuwa mmenibariki leo. Naona mjiinukie wenyewe. Wengine wanapiga, wanatuma mtu tu wa mbali kabisa ili aje aseme. Sasa uchungu wa mwana ujuaje mzazi baba? Sisi nimejiinukia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bendera ikishasimama, manake imepewa heshima. Manake kuanzia leo tunalivunja geto, si ndio? Inakuwa nyumba. Watu wote kuingia ni kuingia kwa adabu. Pigia hodi kule. Nyumba yako imepata heshima mzee. Tena tunakwisha mzee, kwanzia asianze kulizoea. Rafiki zako walikuwa wanakuonea. Walikuwa wanapiga hedi hodi hapa, ameshaingia mpaka chumbani. Binti yangu. Ilikuwa hodi marafiki zako wale. Hodi ameshaingia mpaka chumbani. Si hodi ya kuingia chumbani, sasa hivi hamna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuijenga nyumba ni hivyo hivyo. Lazima utii uwepo, upendo uwepo, kuombana msamaha, kusameheana, kuchukuliana, msikose kuomba. Askari mzuri wa kuilinda nyumba iwe salama ni maombi. Yaani muombe. Ndoa nyingi sasa hivi watu hawaombi. Na walio wepesi kuridhika ni wanawake. Mko wepesi sana wanawake kuridhika. Mkishamuona mwanaume tu akifanya hivi tu, ameshakuja na nini? Ameshakuja na mkeke, ameshakuja na kitenge, ameshakuja na nini? Sasa huombi hata kuomba, unajua sasa huyu ndio mume wangu. Omba usije ukaingia majaribuni.
Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza kabadilika saa yoyote. Yaani mwanadamu, yaani wanaweza kabadilika saa yoyote. Alafu hujui wanayemuwinda ni wangapi. Wengine wanakuonea wivu tu, wanamtafuta huyo unayemsema kwamba eti huyu kwangu ndiye amefika. Amefika kwako, lakini anatafutwa atoke kwako. Sasa utamkalishaje? Ni neno la Mungu na kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na tabia ambazo zimesemwa, tabia kwa mwanaume, kwa mwanamke, basi, lakini pamoja na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mjiepushe na maneno ya nje. Tulipokuwa wawili huko, hebu kumbukeni tulipokuwa wawili tunajifunza. Kuna neno moja niliwaambia kwamba ndoa nyingi za sasa hivi zinajengwa kwa mafundisho ya nje. Yaani sisi wahubiri wala hatusikilizwi. Ndoa nyingi zinaishi kwa mafundisho ya wapi? Ya nje, ya mitaani, ya kwenye kahawa. Ndio mafundisho yamejaa, na ndio wanaoondoka nayo, na ndio wamama mnayo, na ndio wababa mnayo. Ndio maana ukihubiri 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 unasema kwangu atabadilika. Habadiliki. Maana kuu ulishaambiwa kwamba wanawake hawabadilikagi, wanawake wote wako vile vile, wanaume wote wako vile vile. Hayo ndio maneno ya mitaani mnavyohubiriana. Hawako vile vile, wako tofauti. Mpaka wengine wanafika wanasema maneno machafu juu ya wanawake, wanasema, anasahau kwamba hata mama yake ni mwanamke, anasahau kwamba hata baba yake ni mwanaume. Mnanisikia? Odiangalie, sio kila na kiwa mbaya wa kwako basi ni wa kwako, sio kwa wote bwana. Bwana Yesu asifiwe. Eti nasema tusemeje? Wanawake wote ni wabaya. Bwana tubariki sana. Bwana sema maneno machache tu. Leo hii Biblia inasema mnaondoka leo, mnaondoka, napandisha bendera yenu, basi mjitegemee. Hata wazazi sasa wajue hii ni nyumba. Maana wakati mwingine ndoa zingine zinavunjwa na wazazi, na wenyewe wanapenda kuingilia kati. Huyu mwanamke mbona namuona anachelewa hata kuamka, wewe atakutawala. Sasa atakutawala namna gani wewe? Si tumekubaliana mke wangu au anainuka anaamka anatoka kitandani saa 2. Tumekubaliana. Sasa si wa kwangu. Ila mama yangu nilishakufundisha sio saa 2. Tulishajifunza kwa tunajua mwanamke mwenye akili aliyeandikwa kwenye Mithali, si ndio? Anayeutukana wakati nasema mbona kumechelewa kuche ili nichemshe maji ya mume wangu akaoge. Tulishajifunza haya. Ila atakavyopanga wawili, jamani, muachie watakavyopanga. Mnasikia nyinyi waandishi wa habari wa magazeti ya udaku, waachieni watakavyopatana jama. Mkienda kuwatembelea mtakaoyakuta ni ya kwao. Mkikutana nao njiani wameshikana mkono ni ya kwao. Ukikuta mahali fulani wamekaa wanakunywa soda, pita uende zako, usijifanye fanye nawe unafika hapa, nilikuwa nimekumbuka kumbe nimekaa hapa. Unajifanya kielele chako, unakaa hapo, unakaa kama nani hapo, wako wametoka out, wako hawajakutoa out. Kuna wengine tangia waone hawajatoana out. Pole. Naomba msimame jana, msimame. Sije nikazidi. Haleluya. Kwa hiyo hayo tu muyashike na Mungu atawabariki sana. Mtaifurahia ndoa, mtaiona ni nzuri tu. Hata mkikwama, mkipiga magoti, Mungu ataitika haraka kwa sababu munatii alivyowaagiza. Fumba macho niombe kwa maneno haya. Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako, tunalibariki na kutukuza jina lako. Nimenena haya, lakini Mungu ukazidi kusema ndani ya watu wako, uzidi kurekebisha ndoa za watu wako, ili wazidi kuona ukweli na pendo lako likatawale katika nyumba. Asante kwa maneno haya, ninaomba nikishukuru kwa jina lako Kristo Bwana wetu. Amen. Amina. Sasa hebu piga hatua moja kidogo. Maharusi wangu, piga hatua moja tu, moja tu. Halafu nageuka kule nyuma kule. Geukeni wote kule. Kanisa, ili tuwaunganishe mwanamke huyu na mwanaume huyu katika ndoa takatifu.
ambayo imesifiwa na Paulo Mtakatifu kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yoyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili wanataka sasa kuingia katika agano takatifu la ndoa, na mtu yoyote akiwa na sababu ya haki ya kwamba watu hawa wasiunganishwe kihalali, aseme sasa kama yupo. Kama upo, nyoosha mkono ni kuruhusu useme. Kwa ukimya huu unajiridhisha ya kwamba hayupo mtu, lakini kama ulikuwepo, ulikuwa umenyamaza, umeogopa, nasema hivi, ogopa na unyamaze siku zote za maisha yako. Vijana wangu, tumemaliza huko, tumepewa kibali. Wanasema jamani, kwa watoto hawa yaani kabisa hatuna sababu. Basi geukeni huko, nimepewa kibali. Yaani wamesema kwa watoto hawa hatuna neno kabisa. Lakini pamoja na majibu hayo, nageuka kwenu.
Safari ndefu
Hamna.
ya mwanadamu, maisha na mapenzi, mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu.
Kuna sababu? Sawa.
Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu mwanzo wa kutimia.
Nisikilize bwana harusi, naongea na wewe. Naomba ujibu neno ndio au hapana. Ndio nitafanya hivyo au hapana. Nisikilize kwa makini. Lamson, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mwenyezi Mungu katika ndoa takatifu. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa naye peke yake siku zote utakazoishi nyote wawili.
Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha.
Bwana harusi, naongea na wewe, nakupa majibu mawili: ndio nitafanya hivyo au hapana. Ndio nitafanya hivyo au hapana. Hapana maana yake siwezi, huo ni mzigo mzito. Ndio maana yake uko tayari kwa yeyote atakayejitokeza. Bibiana, wapenda kuwa naye mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mwenyezi Mungu katika ndoa takatifu. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili.
Ninakuoa uwe mke wangu wa ndoa, hakika we ni ubavu wangu, kwako penzi nimefika. Kama meli imetia nanga kwako, mwingine kato sitomtamani. Umewacha wazazi wako, baba na mama, kwa mapendo umeungana na katika ndoa takatifu, na leo si wawili tena, tu mwili mmoja. Tumombe Mungu atujalie ndoa yenye baraka, tuje tuzae na watoto waizunguke meza yetu, upendo tawale nyumba yetu.
Mimi Lamson B.ADAM nakupokea wewe Viana uwe mke wangu wa halali, kuwa nawe siku zote Toka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Basi nimeona wengi wangu wa maisha wakufana, wewe umeoshinda wote. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Watu
Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu.
Mimi Viana nakupokea wewe Lamson uwe mume wangu wa kunioa, kuwa nawe siku zote toka leo, katika hali njema au mbaya, katika umaskini na utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi zote wawili. Kwa hiyo nakupenda, nakupa nadhiri yangu.
Mtatoa na kupokea amana gani kuhakikisha kwamba mtazitimiza hizo nadhiri mlizoziweka kwa siku ya leo?
Kiasi kikubwa wanakuamini kuwa kukutana kwetu,
Hapa nimepokea pete. Haya. Nani anaanza kumvika mwenzake? Kwa nini wewe? Eti Viana, ungependa nani aanze? Eh? Kwa nini? Haya. Nimechagua uanze wewe. Sawa. Nyosha mkono wa kushoto hivi. Hebu nitazame. Weka hivi. Hebu shika hii na wewe sasa mshike. Hakikisha unavyoshika maiki na una kitabu hiko kishike. Unasikia? Shika kwanza mkono wake. Hebu shika mkono wake. Achana na hapo kwanza, wewe shika mkono wake. Hivyo hivyo. Safi. Naweka hapo jinsi gani isomeke hapo. Haya, soma kwanza hapo, baadaye ndio ufanye kazi.
Mimi Lamson nakuvika pete hii wewe Viana, iwe alama ya nadhiri yangu ya upendo wangu kwako kwa maisha yangu yote.
na kwa pete hii ninakuoa uwe mke wangu wa ndoa, hakika we ni ubavu wangu, kwa penzi nimefika kama meli.
Haya, zamu yako na inua wa kushoto. Ushushe kidogo. Haya, na wewe ushike huo mkono, ushike kwanza huo mkono. Ushikie hapa kwenye viganja, usivyogope, hivi ni viganja vya kwako. Wewe achana nao wanaomeza mate ni wa kwako. Na mimi sasa kwa inabidi nipate nafasi kidogo.
wa maisha yangu yote.
Wangu wa maisha wakufana wewe umewashinda wote, sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda.
Na pete hii mliovikana kwa leo iwe ukumbusho siku zote wa nadhiri hizo mlizozifanya siku ya leo. Tena iwe alama ya upendo na utii wenu ambao mnapeana. Naomba tunataka kwenda kuomba wapige magoti hapa sasa. Naomba uongozi tusaidie. Hizi shera zinawaka vizuri, hawezi kupiga magoti hapo. Hebu geukeni kule, nimesahau hamjawasalimu. Hivi mliwasalimu mlipoingia? Hamjawasalimu hawa. Lakini huwa tunawasalimu kwa kuwapungia mkono, kwa mkono wa kushoto. Wale maharusi ni mkono wa kushoto, sio wa kulia. Haya, wapungieni mkono wa kushoto. Halo. Mimi nasema watu wasalimie na unasimama mmerudieni bwana. Wa kushoto, sheria ya maharusi huwa ni mkono wa kushoto. Haya, wapungieni mkono wote. Haya, tayari basi mgeuke, tumemaliza. Basi mnaweza mkasogea nyuma. Sasa nitaka wakaone mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba fumba macho tuombe kwa ajili yao. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, twaja mbele zako kwa ajili ya maharusi hawa ambao kwa siku ya leo wamekamilisha agano hili, na wakabidhi mikononi mwako katika upendo wako. Wewe ni Mungu ambaye uliona kabla ya siku ya leo. Mungu Mtakatifu, kwa kuwaunganisha wewe, naomba baraka zako zikashuke juu yao, na mkemea yule pepo anayevunja ndoa kwa jina la Yesu apate kushindwa. Zile roho chafu zinazojitembeza kuharibu upendo, kuharibu tabia njema, zishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako Mungu ishuke juu ya maisha yao, ponya miili yao, ukawajalie neema yako ya kupata watoto, fungua kizazi chao kwa jina lako Yesu, ukawabariki, mkono wako ukawe pamoja nao ili wapate watoto wakufurahie kwa jina la Yesu. Kupitia ndoa hii kanisa lako likajipatia utukufu. E Mungu wa mbinguni, jalia Baba wa mbinguni, kamjalie Viana atakuwa mama wa nyumba, mpe hekima na maarifa jinsi gani atakavyoishi na mume wake na watoto wake na wageni. Mpe hekima, maarifa na nguvu za kufanya kazi. Mjalie mjoli wako hapa Benson anakwenda kuwa baba wa nyumba, mpe hekima, maarifa jinsi ya kuishi na mke wake na watoto na kuitunza familia yote, na wakabidhi mikononi mwako, baraka zako zikawapungukie kwa utukufu wako na mamlaka yako. Nasema asante kwa sababu utafanya zaidi ya haya kwa utukufu wa jina lako Kristo Bwana wetu, amen. Alafu mgeukiane pole pole, geukianeni pole pole, hivyo hivyo mkiwa mmenyosha mkono, hivyo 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 hivyo. Kwa kuwa Benson na Viana wamekubaliana hayo mbele yetu, nami sasa natamka hawa ni mume na mke kuanzia sasa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awalinde, awajalie na kuwabariki katika maisha yenu. Amina.
MC, hebu tunaweka saini. Naomba sasa, kuna wahubiri wengine watakuwa wameandaliwa, lakini kama kuna mashada ya maua yavikwe kabla hatujaendelea kuweka saini, maana tunaweka saini, kuna picha zinapigwa ili zitoke vizuri. Kama kuna maua yavikwe sasa, kama hamna niendelee. Yapo, simameni sasa, mpokee zawadi ya maua. Simameni, kuna zawadi yenu ya maua mpokee, ili muweke saini kwenye picha yaonekane vizuri. Karibuni wahusika yake binafsi, na wewe unga tu hapa tukuzuii. Kama kuna mtu amekuja na maua yake, na unga na wewe uwaletee hapa maua yao.
Nimekuja na maua, maua ya thamani. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la. Yeah. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda. Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu. Nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda. Nataka angalau wajue vile ninavyompenda. Wow, wow.
Naona mambo ni mazuri. Jamani, wakati wageni wetu rasmi wanakuja kusaini vyeti, tujikomiti wao wenyewe moja kwa moja. Kwaya ya Lukundo, naomba mtupatie wimbo mmoja tafadhali. Karibuni sana.
Nimekuchagua wewe uwe wangu. Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwenzi, nifunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita Kwa pete hii ninakuoa uwe mke wangu wa ndoa, hakika wewe ni ubavu wangu.
Adamu alipomwona
Adamu alipomwona akafurahi sana moyoni mwake.
Adamu akasema,
Adamu akasema, hakika huyu ni nyama katika nyama zangu,
pia ni mifupa,
pia ni mifupa kati mifupa yangu. Adamu alipomwona akafurahi sana moyoni mwake.
Adamu akasema,
Adamu akasema, hakika huyu ni nyama katika nyama zangu,
Haleluya. Hiyo kali hiyo. Hebu wapigieni makofi ya nguvu na vigelegele. Haya, maharusi wangu, naomba msimame sasa niwakabidhi vyeti. Naomba msimame. Haya, kila mmoja anakuja mmoja baada ya mwingine, anapokea alafu narudi hapa. Moja moja tu. Hebu mtazame na yule pale. Furahia sasa, kapicha katoke vizuri. Haya. Mama yangu pole pole tu. Asili hapo. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigeni hatua moja kidogo tu. Piga hatua moja mbele kidogo tu. Hebu mugeuke hivyo hivyo kwa staili ya nilivyowaunganisha. Kwa staili ile nilivyowaunganisha mgeuke hivyo hivyo. Nataka mgeuke kule, sio mgeukiani, mgeuke kwa staili niliyowaunganisha. Maana yake mwanaume unatakiwa uwe wapi?
Warudi kule.
Mwanaume unatakiwa uwe wapi? Jamani, mashahidi wangu, mbona mnisaidii? Niko hapa kuwasaidia hawa. Inua vizuri, inua vizuri hiyo. Weka juu.
Potea kimoja, usije ukajidanganya sasa hivi mwenzangu hanacho, naweza nikafunga funga nikaoa mwingine au nikaolewa na mwingine, bado nakala ninayo. Nyingine itaenda serikalini, sisi ni mashahidi wa yule utakayemwacha. Sawa? Lakini sitegemei, maana shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Amen. Sasa kwa sababu nina bahasha moja, mkifika huko mtagawana jinsi ya kutunza, wote mweke huko. Ila swali, ni nani anayepaswa abaki na ufunguo wa lile sanduku la nguo? Ndiye akabidhiwe hicho cheti. Sinionyeshe mimi, nataka akabidhiwe cheti. Haya, wewe ndio utatunza sanduku la nguo. Swali la pili, ni nani atatunza funguo zinapokaa pesa? Akabidhiwe cheti hicho. Kwa nini haraka? Mnanijibu kwa vitendo tu, msiseme. Ambaye ana haki ya kukabidhiwa funguo, pesa zinakaa mahala fulani, akabidhiwe. Sasa kwa nini kwa vitendo? Ni nani? Ni huyu hapa. Mimi unakuja kwangu. Yaani niwatunzie pesa mimi? Jamani, usinizulie kesi. Kwa ni nani? Kama ni wewe mwenyewe unasema ni mwenyewe, rudi utaka.